Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Ikhwa, ndugu zangu wapendwa, baada ya kumhimidi Allah mwingi wa rehema, salamu na amani zimfikie Nabii Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini kwamba wote ndugu zangu Waislamu, hivi sasa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa tumeelekea kugawa mwezi kuingia katikati. Naamini insha Allah, Allah akijalia hizi siku mbili ambazo zimebaki itakuwa ndani ya 10 katikati yake, 10 na 10 la 10 katikati yake. Humo kuna mambo ambayo inahitaji tuyazungumze. Ndugu zangu Waislamu, jitathmini unapokuwa unakula ama umeandaa iftari yako, ima umeifanya maimezi, mkumbuke mwenzie aliyoko nyuma yako, kwa sababu wapo wengine ambao hali zao sio nzuri, ndugu zangu Waislamu, na hawajitangazi, hawajionyeshi. Lakini kwa kuwa huu mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi ambao unaonyesha action ya matendo, kila mmoja analijua hilo. Saizi ingia katika masoko, utasikia watu wanalalamika kwamba hali ni tete sana. Mama ntilie wanalalamika kwamba biashara yao ni ngumu. Hata wengine wafanya kazi zingine ambazo za anasa, wenye kuchafua imani za watu, wanasema hali ni tete. Sasa hali tete inakweje? Kwa sababu tunajua uzito wa mwezi mtukufu Ramadhani. Kila kiumbe, kila mwanadamu, kila hali yote ya matendo huwa inaonyesha kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaonaje ni ubora gani wa mwezi ambao tuko nao? Kwa hiyo sasa ndani ya mwezi huu kama Allah anavyotuambia ni mwezi wa kusamehe, mwezi wa kusameheana, mwezi wa kuhurumiana, kutendeana wema, kunasiana. Sasa tuwakumbuke wenzetu ambao hali zao sio nzuri. Kuna watu wana hali ngumu, ndugu zangu wapendwa. Wale watu wanaharakati wanalijua, wanajua kabisa, wakitembea mitaani, wakienda misikitini za huko vijijini, hali ni tete. Hebu angalau basi tusijaze masufuria yetu mijini, tusijaze masahani zetu, sahani zetu majumbani, kwa kwamba tunajua kupika, tunajua kufuturu. Kuna watu wana hali tete, hebu tuwasaidieni ndugu zangu wapendwa, tuwasaidie watu wa vijijini, hali zao ni ngumu. Hata mjini hali ni ngumu. Kuna wanawake wajane, kuna mayatima, kuna wazee, baba yupo, mama yupo, mke na mume, lakini hali zao ni tete. Angalia hata usije ukashangaa na fundi ujenzi tu. Wakati mwingine anakuambia nimetembea kuanzia asubuhi mpaka saa 6, hali imekuwa ngumu, anarudi nyumbani. Huyu ukimwona ana afya, ana nguvu, lakini kazi yake yeye ni kutembea. Ikifika saa 6 kazi hamna tena. Kwa maana ndugu zangu Waislamu tukumbuke, lakini huko majumbani hali ni tete. Na ninaamini kila mmoja anajua kwa hivi sasa hali ni tete sana. Tupendane, tuhurumiane, tuwafuturishe wenzetu. Kama umejaliwa kupata chochote kile, basi mkumbuke na mwenzio, itakuwa ni sehemu mojawapo ni akiba mbele ya Allah mwenye rehema, utaweza kujivunia na kufaidika hili jambo. Nimeongea neno kwa hisia fulani, sikutaka kuongea kwa sauti, isipokuwa moyo wangu unaniuma kwa sababu kuna mazingira ambayo wanaharakati tunapokuwa tunatembea, kuna baadhi ya vitu tunaviona, tuna vitu ambavyo tunakuta hali ni tete, watu wanahitaji msaada. Watu vijijini hali ni tete, hata mjini ngumu, ni pagumu sana, isipokuwa mtu kama hajakuonyesha. Kwa hiyo ningependa tuhurumiane, tupendane, tuweze kupatiana angalau sadaka ya futari walau, ili iwe ni sehemu mojawapo ya akiba siku ya Kiyama tutaweza kujivunia hiki ambacho tumekitanguliza. Kwa hiyo naamini kwamba hii kipande kidogo wote tujivunie, kitendea matendo, tutakuwa ni sehemu mojawapo ya watu walio bora. Wabillahi tawfiki. Basi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.